Hatutakubaliana na serikali ambayo inanyanyasa wananchi. Samuel Ruto, wewe saa hii umebomoa kila mahali unajenga. Kuna kanisa ya Legio Maria, hiyo kanisa ninasikia sijui iliwekwa hapo 1962. Kwani hao marais wote hawakukuwa wanaona hapo ni shamba ya serikali ambayo serikali yako hii ndio inaona? Sasa saa hii vita unapiga kanisani, kwa nini? Umelaaniwa. Pale watu wanapeleka shida zao, mtu ako na mzigo ambaye inamvunja anaenda kuongea na Mungu wake. Ruto hauna hata haya, hauna hata yani, sijui tuongee aje. Mnachukua tingatinga mnapeleka pale, na we mtu wa tingatinga unaenda kubomoa kanisa ya Mwenyezi Mungu, akili yako inafanya? Hawa watu ndio walikuweka juu wewe ulikuwa mcha Mungu, watu wenye saa hii unanyanyaza hawa. Unabomoa kanisa, unataka kujenga nini? Kwani watu si tunaishi nje? Si tunaishi kwa manyumba na makwetu kuna nyumba pia. ODM haikukuwa bedroom. ODM ni chama Raila alikalia chini akipiga hesabu, akijua ODM kuna mali itapeleka watu mbele. Baba hakukufa kuwawachia ODM mchafue, mulete ujinga yenyu na propaganda zenyu ndani ya ODM. Wacha niwaambie, Sifuna akiongea, baba ameongea huko chini mali yako. Wacha kusua Sifuna, na tunawajua na tunawaangalia. Wacha niwaambie, kitu ikigusa Sifuna ndio mtajua wana Kenya tumenyamaza na uchungu gani kwa kifo ya baba. Hatufurahi. Badala mshikane mkono kama wana ODM. Baba aliwawacha kwa hiyo nyumba, mnaanza kupigana vita ati Ruto anataka kununua chama cha ODM. Kama UDA ameshindwa, sasa ODM atafanya nini? Kwa nini mnapiga Sifuna? Juu Sifuna atatoa siri yenu nje. Na Sifuna usiogope, simama kidete, simama kimwanaume. Mtu akikuletea ujinga malizana na yeye, na tuko nyuma yako. Baba alisema ukiongea ni yeye ndiye ameongea. Ukituambia bora utuambia tutoke ODM, tutatoka ODM, lakini hujasema ati Ruto ananunua ODM. Shame on you. Unanunua ODM nini? Tengeneza UDA huko. Kama Raila alikuwa anashinda na hakuna siku alitangazwa ameshinda, what about wewe? Wewe ni nini ambao utatangazwa hapo? Hiyo propaganda yako na William Ruto mnataka kuharibia kina Matiang'i kura. Mtoke hapo. Ground tushapanga vizuri. Matiang'i, Kalonzo Musyoka, rifa wao akiwa Gachagua. Baba alisema ataongea 2027. We ni nani ambaye saa hii unatoka nje ati unataka kusimama? Unasimama we ni nani? Nani anataka kupea kura? Usenate tu kupewa huko Siaya. Baba alikuombea kama mtu mwenye anaabudu Mungu, ndio wananchi wakakupea senate. Sasa president nani atakupea? Na tunakuambia Oburu, kiti ya senate unaenda nyumbani 2027. Na huyu mtu sijui saa hii wewe ndio umeoleka kwa William Ruto, sijui wewe ni bibi wangapi kwa William Ruto. Sisi hatutaki maneno ya William Ruto. Hii kondoo ingine sijui Bunech, sijui nini. Wewe ya kwanza, wewe si Mkenya, enda huko. Wacha kutusumbua hapa Kenya, Alshababu wewe. Mnatusumbulia nini Kenya hii? Wajaluo mkae mkijua hakuna Mjaluo mwenye ako kwa serikali ya William Ruto. Baba aliwafunika macho, mnaona Mbadi. Nani alisema Mbadi ni Mjaluo? Mbadi kama ako ndani ya hiyo serikali ni mtu wa Kuria, akae kwa UDA na Wakuria huko. Broad base imefanya tumezika baba, nyinyi bado mnafurahia broad base. Hamjui chumba ambayo tuko nayo Kenya hii. Kibaki alileta elimu ya bure. William Ruto tunataka leo ukilala, kesho utangaze elimu ya bure, ndio tujue unafanya kazi, si kutuambia ati manyumba manini kwani unaabudiwa we ni Yesu wako? Tunajua hata wajukuu wako, saa ingine hata mjukuu hauna juu ya roho yako chafu. Sisi watoto wetu wanakosa elimu juu yako. Sisi tumesoma wakati wa Kibaki. Tumesoma vizuri, hatukuona hizi vitu ambao ujinga ujinga saa hii tunaona. Uhuru amekuja.
Amejaribu. Watoto wetu wamesoma bure. Na we ni nani? Ninakuambia ni one term. Usipo change